Ya kuzungumza na wananchi kupitia vyombo vya habari kuhusu maadhimisho ya kupiga vita dawa za kulevya duniani. Pili, niwashukuru ndugu waandishi wa habari kwa kuitikia wito huu. Hii inaonyesha kuwa mnaunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya yanayolenga hasa kuwa na jamii huru ya Wazanzibari isiyotumia dawa za kulevya. Ndugu wananchi, kama mnavyofahamu, kila ifikapo tarehe 26 Juni ya kila mwaka, dunia huadhimisha siku ya kupiga vita matumizi, usambazaji na usafirishaji haramu wa dawa za kulevya kama ilivyopitishwa katika kikao cha Baraza la Umoja wa Mataifa mwaka 1987. Hivyo Zanzibar kama sehemu ya dunia, siku ya kilele ni Jumatatu tarehe 26 Juni 2023. Siku hiyo tutaadhimisha siku ya kupiga vita biashara haramu ya dawa za kulevya kwa kufanya kongamano katika ukumbi wa Idris Abdul Wakil uliopo Kikwajuni, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni utu kwanza, acha unyanyapaa na ubaguzi, imarisha kinga. Ndugu wananchi, wiki ya maadhimisho ilianza tarehe 18 mwezi wa 6 2023 kwa kufanya usafi katika hospitali ya Chake Chake Pemba, na tarehe 20 mwezi wa 6 2023 katika kisiwa cha Unguja tulifanya bonanza ya uzinduzi wa klabu za kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya katika skuli zote Unguja na Pemba. Taasisi pamoja na majukumu mengine tulionayo, tutaendelea kuelimisha wanafunzi wa skuli za msingi na sekondari, na tayari tutakuwa na mabalozi wetu ambao watakuwa wanajaza dodoso la tathmini ya elimu ya dawa za kulevya katika kila skuli. Ndugu waandishi wa habari, kazi ya taasisi ninayoiongoza ni kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya chini ya sheria namba 8 ya mwaka 2021 na kuhakikisha jamii ya Wazanzibari inakuwa huru na salama dhidi ya athari za matumizi na biashara haramu ya dawa za kulevya. Athari hizo zimegawanyika katika makundi ya kiafya, kijamii, kiuchumi, kisiasa na kimazingira. Ndugu wananchi, uhalifu wa dawa za kulevya ni moja kati ya uhalifu mkubwa duniani. Kitaalamu unajulikana kama serious organized crime, kwa maana ya kwamba aina hii ya uhalifu hupangwa na kutekelezwa na watu wanaotumia nguvu kubwa ya kiakili na kifedha. Baadhi ya mataifa mengine, makundi hayo kutumia nguvu za kijeshi. Ndani ya uhalifu wa dawa za kulevya pia kuna kuwepo na makosa mengine kama ya utakatishaji wa fedha haramu, usafirishaji wa binadamu, human trafficking, udhalilishaji na ugaidi. Hapa muone kuwa tuna tatizo kubwa ambalo tunapambana nalo. Aidha, uchunguzi wa kutambua mtandao mzima wa uhalifu wa dawa za kulevya na kemikali bashirifu hapa nchini unaendelea ili kuhakikisha tunasambaratisha mtandao mzima na kuweza kuwafikisha mahakamani wale wote watakaobainika kuwa na biashara haramu ya dawa za kulevya. Katika hili niwahakikishie wananchi kuwa hakuna mfanyabiashara wa dawa za kulevya atakayebaki salama katika ardhi ya Zanzibar. Sambamba na hilo, natoa maagizo kuwa kuna mambo mawili tu ya kufanya. Wahusika wajisalimishe kwa hiari yao na waache kufanya biashara hiyo au wahame nchi hii. Narudia, sambamba na hilo, natoa maagizo kuwa kuna mambo mawili ya kufanya. Wahusika wajisalimishe kwa hiari yao na waache kufanya biashara hiyo au wahame nchi hii. Ndugu wananchi, kwa kipindi cha miaka 2 toka kuanzishwa kwa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya toka iliyokuwa tume, taasisi imepata mafanikio yafuatayo. Moja, taasisi imewajengea uwezo maafisa wake ndani na nje ya nchi ili kuimarisha mapambano dhidi ya uhalifu wa dawa za kulevya.
Utaratibu huo utakuwa endelevu ili kuwa na idadi kubwa ya wataalamu katika fani mbalimbali hasa za uchunguzi na upelelezi. Pili, taasisi kwa kushirikiana na Shirika la Bandari na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar imeimarisha ulinzi katika milango ya kuingia na kutoka Zanzibar, ambapo hadi sasa tumefanikiwa kukamata kesi 8 bandarini, kesi 3 na kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Abeid Amani Karume kesi 5. Baadhi ya watuhumiwa hao wameshafikishwa mahakamani na wengine watafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika. Tatu, katika operesheni zinazofanywa kila siku na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, jumla ya kesi 407 kwa upande wa Unguja na Pemba na mchanganuo wake ni kama ifuatavyo. Kesi 28 zinaendelea na upelelezi, kesi 10 zipo kwa mkurugenzi wa mashtaka, kesi 11 zipo kwa mkemia mkuu wa serikali, kesi 43 zimefungwa kutokana na sababu mbalimbali, kesi 54 tayari zimeshatolewa hukumu. Kati ya hizo kesi 16 zimepata hatia na wahalifu kufungwa vifungo mbalimbali ikiwemo miaka 30 na kifungo cha maisha. Kesi 261 zinaendelea kusikilizwa katika mahakama mbalimbali. Nne, taasisi imefanikiwa kuanzisha kituo cha tiba, kinga na marekebisho ya tabia ambacho kipo katika wilaya ya Kati, kinatoa tiba kuwasaidia waathirika wa dawa za kulevya kuacha matumizi ya dawa hizo. Tokea kuanza kwa kituo hicho tarehe 17 Januari 2021 hadi leo, jumla ya waraibu 222 wamepokelewa, ambao waraibu 40 wameruhusiwa baada ya kumaliza huduma ya tiba na kupona. Waraibu 58 wameondolewa kwa sababu mbalimbali, waraibu 63 wamesitisha mkataba, waraibu 11 walipatiwa rufaa kwenda hospitali ya ugonjwa wa akili Mental Hospital iliyopo Kidongo Chekundu, na 49 wanaendelea kupata huduma ya tiba na marekebisho ya tabia. Aidha, mchakato wa ujenzi wa kituo kama hicho kisiwani Pemba unaendelea. Ndugu wananchi, katika kuhakikisha kuwa waraibu wanaopita katika kituo hicho hawapotezi muda wao bure, taasisi imeanzisha mafunzo ya stadi za kazi ili watakapomaliza tiba waweze kuwa na ujuzi utakaowasaidia kujiajiri au kuajiriwa. Ujuzi unaotolewa katika kituo hicho ni kama ifuatavyo: ufugaji wa kuku, ufugaji wa ng'ombe, kilimo cha kisasa greenhouse, ufundi wa magari na ushonaji. Ndugu wananchi, napenda kujulisha umma huu kwamba majukumu yetu ya msingi na mengineyo yanategemea sana ushirikiano kutoka kwenye jamii, taasisi zisizo za kiserikali, wanahabari na wadau wengine. Hivyo mahusiano yetu ndiyo muhimili mkubwa wa utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku. Mwisho, mamlaka inatoa shukurani kwa miongozo mbalimbali tunayopata kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Dawa za Kulevya Dr. Hussein Mwinyi, Makamu wa Kwanza wa Rais, Makamu wa Pili wa Rais, Katibu Mkuu Wizara ya Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais na wadau wote wa haki jinai. Aidha, kwa dhati kabisa nivishukuru vyombo vya ulinzi na usalama na idara maalum za SMZ kwa ushirikiano mkubwa wanaotupatia katika kukabiliana na uhalifu huu ili kuinusuru au kunusuru utamaduni, utu na silka ya Mzanzibari. Nitoe shukrani kwa ndugu zangu waandishi wa habari kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuelimisha jamii kuhusu uhalifu wa dawa za kulevya na uhalifu mwingine. Napenda kutoa shukrani kwa jamii na wadau wote tunaoshirikiana nao. Niwaombe wananchi kuacha muhali na kuwafichua wahalifu wa dawa za kulevya kwa maslahi mapana ya taifa letu. Aidha, mwenye taarifa za wahalifu wa dawa za kulevya wafike ofisini kwetu Migombani, Mnara wa Mbao, au wapige simu kwa namba ya bure ambayo ni 077 4 33 33 00. Nairudia 0774 33 33 00. Niwahakikishie kuwa taarifa watakazotupatia zitafanyiwa kazi kwa usiri mkubwa na matokeo watayaona. Aidha, nisisitize tena kwamba wauzaji wa dawa za kulevya wana hiari ya kujisalimisha, na wasipojisalimisha basi watapambana na mkono wa sheria. Baada ya kusema machache, Zanzibar bila dawa za kulevya inawezekana ikiwa tutashirikiana kwa pamoja. Asanteni sana kwa kunisikiliza.